So matatizo yanapokuja, most of the time huwa ni kipimo cha sisi kumpenda Mungu, na Mungu anaruhusu matatizo makusudi ili aweze kuona namna gani anaangalia ile genuine yetu dhidi yake, ule uhalisia wetu, ule ukomavu wetu, ile kumaanisha kwetu dhidi ya mahusiano yetu kwake. Ukweli ni kwamba Mungu hahitaji chochote kutoka kwetu zaidi ya upendo. Mungu ametupa upendo na yeye anahitaji upendo kwetu. Mungu ametuachia upendo sisi ili tumpende yeye na kupenda wengine. Na Mungu anahitaji huo upendo ambao ametuachia sisi tumrudishie yeye vile inavyotakiwa. Sasa Mungu ana uwezo wa kututoa kwenye kila matatizo tuliokuwa nayo atipaa, ya ndani ya muda mfupi tu upate changamoto Mungu akakutoa. Lakini wakati fulani Mungu anaruhusu tupitie kwenye matatizo, kwa sababu aina ya matatizo ambayo tunapitia mara nyingi huwa yanaakisi tamaa tulizokuwa nazo kwa nyuma. Ungeweza kusema mbona sisi tunapitia majanga haya, lakini haya yanafanana vipi kwenye tamaa zetu? Biblia inasema Mungu hajaribu mtu, mtu hujaribiwa kutokana na tamaa yake mwenyewe. Sasa matokeo ya majaribu ambayo unayaona mbele yako nyuma katika ulimwengu wa kiroho, kuna tafsiri kwamba haya matokeo ulionayo yanahusisha na tamaa fulani ulionayo. Mungu akitaka kukufundisha, akitaka kuipiga ile tamaa ili kukuweka katika njia sahihi, anaruhusu haya matatizo au majaribu, magonjwa, malazi, kushindwa, kukosa na vitu vya namna hiyo, ili wewe get back to your reality, urudi pale katika uhalisia wako, ukae pale unapotakiwa kukaa, na mwisho wa siku uweze kukua katika hicho. Changamoto sasa, wengi tukipata huu mtihani mara nyingi tunajikuta baada ya kujengeka tunabomoka kabisa, baada ya kuwa bora tunakuwa wabaya kabisa. Ukweli ni kwamba Mungu ni muweza wa yote, hilo halina compromisation, kwa sababu hata ukiangalia tu sisi jinsi tulivyoumbwa, tukifuatilia maajabu ya jinsi tulivyo, Biblia inasema Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, ametuchonga kutoka katika mwamba. Isaya alitaka kujaribu kuelezea process ya uumbaji wa Mungu, akitaka kuelezea jinsi Mungu alivyotuumba kwa namna ya ajabu na ya kutisha, jinsi tulivyo tu sisi, kwamba unaambiwa ni udongo lakini unaiona hii ngozi, yani jinsi tulivyo tu sisi, maajabu yetu, kwamba ukiangalia huyu binadamu pamoja na mwili lote likubwa ana survive vipi? Kitu kidogo tu hichi kipumzi, tap tap, moyo tu unavyobipa, ukinyamaza tu moyo, that's another story. Sasa hapo watu wa masuala ya madaktari watakwambia kuna type ngapi za kifo, sio moyo hivyo, ni vitu vya namna hiyo, sio unakufa ubongo, unakufa moyo, unakufa nini. Sipo kwenye hiyo mata. My matter ni kwamba pumzi ambayo ni uhai ikishakata pumzi ambayo ni uhai, baada ya muda watu wakaconfirm totally umekufa, kinachotokea pale ni kwamba unaingia katika ulimwengu mpya. Sasa hoja hapa ni nini? Hoja ni kwamba yote haya ni maajabu ya Mungu. Hebu angalia, jifunze kuhusu moyo jinsi ulivyo. Moyo ni kiungo ambacho ukikiangalia kinavyodunda, yani tangu tumezaliwa ni unadunda kudu. Yani unavodunda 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 tangu tulipozaliwa unavodunda mpaka sasa ninapoongea. Yani nataka kusema ni kwamba kitu ambacho hakijawahi kusimama kufanya kazi ni moyo. Mikono yangu hii nikilala inaweza isifanye kazi, nikaa nimetulia pale, lakini moyo haujawahi kuacha kufanya kazi, unadunda. Kuna biolojia kubwa sana hapa, wana biolojia wanaweza kujua, na mta comment hapo chini mtaeleza hiyo biolojia ziada ambayo natakiwa nieleze, pengine sijaeleza, lakini hoja yangu ni kwamba tulivyoumbwa tuna jinsi tulivyo ni kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha sana. Sasa ili alimfanyi Mungu kushindwa jambo lolote lile kututendea sisi, ana uwezo kututendea jambo lolote lile. Lakini wapendwa, Mungu anaporuhusu changamoto, kwanza Mungu anaporuhusu changamoto kwako au anaporuhusu majaribu kwako, kwanza ameamua kukutibu. Majaribu ni dawa. In which sense? Kama majaribu according to Bible, kama majaribu yanaakisi madhaifu yetu, yanaakisi tamaa zetu mbaya, so tunaletewa majaribu ili tupimwe katika hayo kwamba tukoje.
Maanake ni sawa na kusema Mungu akitaka kukupeleka katika kliniki ya kukutibu, anakuruhusu hayo majaribu ya kupate. Vipi kama Mungu anakupa magonjwa, alafu yale magonjwa unasimama katika Mungu, katika kumwamini Mungu, pamoja na matumizi mengine unayofanya ya dawa na nini, lakini unamwamini Mungu? Au pengine kama imani yako ni kubwa zaidi, hutumii kabisa dawa, unamwamini Mungu, vyovyote vile itakavyokuwa. Na katika hayo majaribu ya magonjwa unakuja umetoka, umepona, uko mzima, hauna malazi tena, unafikiri hii haitokupeleka katika nafasi nyingine ya imani? Kimsingi ni kweli ni kwamba utahama. Watu wengi ambao waliumwa maradhi magumu sana na wakapona wakiwa wanamwamini Mungu, walitoka katika level moja wakaenda katika level nyingine, and that's obvious. Lakini pia watu ambao walipitia katika kipindi kigumu sana cha maisha na wakamlilia Mungu siku zote bila kumuengage Mungu na nguvu zozote zile za adui, hawa watu walipotoka hapo walikuwa glorified, walitukuzwa sana. Tunao mfano katika Biblia ambao tunaujua sana wa Ayubu. Ayubu tukimwona mwanzo pale, ukisoma Biblia unaweza kusema Ayubu ni mtu wa imani sana, mtu ambaye anamwamini Mungu na anampenda sana Mungu. Lakini ukisogea katikati hapa, kabla ya restoration, kabla ya kurejeshiwa Ayubu vile vitu alivyopoteza, unagundua kwamba kumbe Ayubu huyu alikuwa ni mtu muoga sana, alikuwa ni mtu wa kutetereka sana, alikuwa ni mtu wa lawama sana, alikuwa ni mtu ambaye ni mwepesi sana. Kwa nini? Ayubu mwanzoni, Biblia inavyoanza, yeye Ayubu yuko tayari, anafanya kazi, anatoa sadaka kwa ajili yake na watoto wake, ni mtu wa Mungu in short. Kwa nyakati zile alikuwa akitoa sadaka ya watoto wake. Mimi na wewe leo hatufanyi hizo sadaka, na Mungu anatulinda. Ni neema ya namna gani tulionayo? Neema kubwa sana. Lakini ukisoma tu zile introduction kuhusiana na Ayubu unaogopa. Mungu anajigamba kabisa kwa adui Ibilisi. Mnajua majigambo ya Mungu kwamba kwa mtumishi wangu Ayubu, shetani akaniambia wewe achia huyo mtu, mimi nifanye mambo yangu hapo tuone. Basi Mungu akasema sawa, ila sikuruhusu roho yake. Ayubu akapitia shule ya Mungu. So tunajifunza majaribu ni shule, lakini majaribu aliyopitia Ayubu ni kabambe, si mchezo. Kwa hali ya kawaida, bila kuwa na tumaini la kimungu, una data, unachanganyikiwa. Ondoke mke, ondoke watoto, usiondoke mali. Kweli ni kwamba katika dunia hii tunapambana kwa ajili ya watoto na wake zetu, wazazi wetu wanakuja baadaye, ndugu zetu wanakuja baadaye, jamii inakuja baadaye. Kila mtu anajua ulimwengu wetu tuliokuwa nao huu wa kibinafsi ni kwa ajili yetu na familia zetu, na watu wengine wanaenda ndani zaidi ni kwa ajili yao wenyewe, hata zile familia zao hawana habari nazo. Kwa hiyo issue ni kwamba Ayubu alipitia kitu kigumu sana, lakini hii ndio ilikuwa mtihani wake yeye kuonyesha kwamba anamwamini Mungu kiasi gani. Ayubu mara kadhaa alikuwa akilalamika. Ayubu alilani hadi siku yake kuzaliwa, na wengi tunafanya kama Ayubu. Watu wengi wakimzungumzia Ayubu wanamzungumzia positively tu kwamba alikuwa imara nini kweli, lakini pia Ayubu alikuwa dhaifu kama sisi. Lakini kitu ambacho kilionyesha Ayubu aliendelea, japokuwa alilaumu na kupiga kelele, lakini alilaumu na kupiga kelele kwa Mungu anayemwamini. Na mwisho wa siku Mungu anayemwamini alimrudishia Ayubu vyote na Ayubu akawa bora. Kwa hiyo tunapopata changamoto, tunapopata majaribu, vitu ambavyo tunaviona vinakinza malengo yetu au vinakinza nafasi yetu ya kwenda mbele, tuangalie hivi vitu havipo sehemu ya tamaa zetu, tujichunguze. Havipo sehemu ya tamaa zetu. Kama si sehemu ya tamaa zetu, kama havipo kwenye level ya kutujaribu kwa maana ya matamanio yetu, basi inakuwa ni kitu kingine. Lakini most of the time mambo mengi tunayokutana nayo, yote tunayokutana nayo yanaambatana na tamaa zetu yote. Unaweza usione sababu, unaweza usione namna gani imetokea, unaweza usione logic yake inayokuambia kwamba sasa inakuwaje, mbona hili jambo halipo kabisa, halina mahusiano na mimi. Kuna connection somewhere, na ndio maana hilo jambo halijamkuta mtu B, limekukuta wewe, hata kama ni ajali, hata kama ni kufiwa na familia nzima, hata kama ni kukataliwa na watu wote, kuna sababu kwa nini linakukuta wewe. Na hiyo sababu Biblia inasema wazi, tunajaribiwa kutokana na tamaa zetu, na hakuna majaribu aina fulani, ni majaribu yote.
Na jaribu ni kawaida ya binadamu. Kwa nini ni kawaida ya binadamu? Kwa sababu binadamu inabidi akue. Sasa sisemi tu pretend tunapokuwa kwenye majaribu. Kitu ambacho kinatufelisha tunapokuwa kwenye majaribu ni kwamba tunapokuwa kwenye majaribu, hisia zetu zinazidi nguvu ya roho zetu. Sasa hisia iki override nguvu ya roho, unaanza kutembea katika mwili. Na ukitembea katika mwili, you will spend a lot of time, utapoteza muda mwingi kweli kweli. Lakini ukistick katika roho, ni rahisi sana kukutana na solution. Kwa sababu Mungu katika roho anaongea na sisi kila siku. Imagine uko vizuri katika roho, Mungu anaongea na wewe kila siku, anakuambia mambo mbalimbali, afu juu ya tatizo ambalo linakusumbua Mungu asemi. Unapambana, unapambana, unapambana na hiyo changamoto, unapambana nayo sana, unapambana nayo sana, unapambana nayo sana. Mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba uko shuleni. Mungu anakupeleka katika shule, anakuhamisha katika shule. Kwa inabidi uwe mpole, utulie, umtukuze Mungu. Na katika majaribu watu wengi huwa tunakuwa hatuwezi tena kuomba. Kwa maombi yetu ya akiba yanatubeba kwenye majaribu. Na kitu kingine ambacho unatakiwa ufanye katika majaribu, kama utaomba basi nje tu na kukemea na kupiga na kuvunja kama jinsi ilivyozoeleka kwa watu wengi, maombi ya rehema ni ya muhimu sana. Maombi ya rehema, maombi ya neema ni ya muhimu sana. Kumwomba Mungu aturehemu na atupe neema zake ni muhimu sana, ni muhimu mno. Kwa hiyo mimi na wewe tuwe makini tunapopitia katika majaribu. Rehema na neema za Mungu ziwe pamoja na sisi, uwezo na ukuu wa Mungu uwe pamoja na sisi. Na majaribu ni mtaji kwetu, unaongeza imani zetu, unatukuza sisi, hisia zetu zisizidi roho zetu. Ni kweli tumeumbwa kwa hisia na inabidi tutumie hisia, lakini si mara zote. Tutumie na kutegemea nguvu za Kristo Yesu, na katika Kristo Yesu tutafika hapo. Tukutane na mimi wakati mwingine tukijifunza mambo mengine mengi. Leo tunaweza tukaishia hapo. Asante.